Wananchi wa kata ya Kiru katika kijiji cha Kiru Diki wilayani Babati mkoani Manyara kwa ushirikiano na jeshi la polisi mkoani Manyara wamejenga kivuko kwa ajili ya uwepo wa mawasiliano kati ya pande mbili, kivuko ambacho awali kilikuwepo na kilivunjwa na watu ambao hawakufahamika. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi amesema ilikuwa wakati uhalifu ukitokea upande wa pili ilikuwa ni vigumu kwenda kupita na kwenda kuimarisha ulinzi ama kuwakamata wahalifu wa upande wa pili kutokana na kukosekana kwa kivuko, hali ambayo hivi sasa imeimarishwa mara baada ya uwepo wa kivuko hicho ambacho kimejengwa kwa ushirikiano wa jeshi la polisi pamoja na wananchi wa kata ya Kiru.
Katika utekelezaji wa falsafa hii ya polisi jamii na ulinzi shirikishi, tumeona sasa twende kujikita katika kata ya Kiru. Japokuwa tuna kata mbalimbali, lakini sasa tuanzie tuimarishe ulinzi na usalama katika kata ya Kiru. Kwa nini? Kata ya Kiru imekuwa na matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwemo uuzaji wa gongo, biashara ya dawa za kulevya, lakini na migogoro kati ya mwekezaji na wananchi. Sasa tukasema lengo kubwa twende tueneze hii falsafa kijiji cha Kiru Diki ambapo tumeanza na ushirikiano na wananchi kwa kujenga daraja. Tunashirikiana na wananchi katika shughuli za kijamii. Tumejenga daraja kwa pamoja, sio daraja, ni kivuko. Ni kivuko kwa sababu daraja la kudumu litajengwa, lakini kwa kuwa sasa hivi ni kipindi cha mvua, tumeona ni vema tukawa na kivuko ambacho kitakuwa kinasaidia wananchi kuweza kupita kwenye kivuko hicho ili kuweza kuendelea na shughuli mbalimbali za maendeleo katika maeneo yao, lakini vile vile na sisi jeshi la polisi kuweza kuimarisha ulinzi katika maeneo ya ng'ambo ya hicho kivuko, kwa sababu ilikuwa ni wakati mgumu sana. Wakati uhalifu unatokea ng'ambo ya pili, kuna korongo, ilikuwa ni vigumu sana kupita na gari kwenda kuimarisha ulinzi au usalama katika maeneo ya upande wa pili. Na hata wakati wa uhalifu umetokea, kwenda kukamata wahalifu inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu ni korongo kubwa, gari haliwezi kupita, na wakati mwingine maji yanakuwa ni mengi, kwa hiyo inakuwa ni hatarishi. Na kabla ya kufika pale kujenga daraja hili, watu walikuwa wanapita kwa na magogo mawili, kwa hiyo ilikuwa ni hatari vile vile kwenye maisha yao, kwa usalama wao, maana wangeweza kudumbukia na kusombwa na maji, na ikizingatiwa sasa hivi ni kipindi cha mvua. Hii inaonyesha kwamba kitendo cha ujenzi wa kivuko inaonesha jeshi la polisi mkoa wa Manyara namna gani tunavyoshirikiana na jamii kivitendo katika utekelezaji wa falsafa ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Kwa hiyo wananchi wamefurahi sana kwa kuwa nguzo pamoja na vifaa vyote vilivyokuwa vinahusiana na ujenzi tumevigharamia jeshi la polisi mkoa wa Manyara. Nguzo tumenunua sisi, lakini katika kushirikiana katika ujenzi wa daraja tumeshirikiana na wananchi. Kwa hiyo tumeona tushirikiane na wananchi kwa sababu wananchi waweze kuumiliki, kuwa na umiliki, watambue kwamba daraja ni lao. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, waweze kuona kwamba polisi tunawapenda, polisi tunawathamini, polisi ni watu wazuri. Ndio maana tumeweka hilo daraja, hicho kivuko kuweka kuonesha, kuashiria kwamba sisi tupo pamoja na wao, sio tu katika kuwakamata au katika kufanya nini, hapana. Hiyo. Lakini la tatu, tumetoa elimu ya wananchi watii sheria bila shuruti. Haya ni mambo matatu makubwa ambayo jeshi la polisi mkoa wa Manyara tumeyazingatia katika mashirikiano ya jeshi la polisi na wananchi, kwamba ukaribu na wananchi, ushirikiano wa wananchi, kwa si wananchi watii sheria bila shuruti. Kivuko hiki mara nyingi kilikuwa kikijengwa, mwekezaji alikuwa akijenga kivuko hiki, lakini watu wabaya au wahalifu ambao kiujumla hawatendi wema kwa wananchi wa Kiru, mara nyingi ukijengwa kivuko, wakiweka magogo hata mawili kwa ajili ya kupita hicho kivuko, huwa wanabomoa, kijenga wanabomoa. Sasa tukasema hapana, mwekezaji tu asijenge kile asiweke hicho kivuko, kwa maana alikuwa anaweka magogo au kivuko kidogo.
Tukasema hapana, tushirikiane na wananchi katika kujenga kivuko ili waone kwamba hii ni mali yao na watakuwa na uchungu wa kulinda hilo daraja.
Naitwa Severini Awaki, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kirudiki. Daraja hili tumeweka utaratibu wa kujenga siku ya tarehe 7 alipokuja RPC wa mkoa wa Manyara ndugu George Katabazi. Tulikaa kikao na halmashauri ya kijiji pamoja na viongozi wa chama, tukashauriwa, yeye akatushauri kwamba kwa nini tusitengeneze daraja la muda hapa wakati tunasubiri serikali inatuletea angalau mpango wa kujenga daraja la kudumu. Hivyo baada ya hapo basi RPC wa mkoa wa Manyara akatushauri kwamba yeye atatafuta miti ya kuweka hapa na sisi tuweze kumpa ushirikiano. Hivyo namshukuru sana, ametupa ushirikiano, ametufikishia hii miti hapa ya kuweka kwenye eneo hili la kivuko. Kwa hiyo leo tumeweka tayari, sasa hivi tunamalizia kwa angalau kuweka mora. Ilikuwa tunapata shida ya kuvuka hapa, hata pikipiki ilikuwa inapita kwa shida, lakini sasa hivi hapa bajaji itapita, hata gari itapita. Kwa maana daraja hili sisi linatuwakilisha kwenda kwenye zahanati yetu ya kata. Kulikuwa kuna mgogoro baina ya mwekezaji wa shamba la Hamiri Estate na wananchi wa Kirudiki. Sasa baadhi ya wananchi wenye hasira walikwenda kubomoa ambaye hawajulikani, wakabomoa ile daraja tokea 2021. Hivyo hapa katikati tokea 2021 mwezi wa 12 mpaka leo hapa tunapata adha ya kupita kwa shida, hata kwa pikipiki hapa. Kufika hapa wengine wanakushusha kwanza, unapita kwa miguu alafu ndio unavuka ng'ambo ya pili unapanda pikipiki. Mimi wito wangu kwa wananchi, natoa wito kwamba sasa daraja hili kwa vile jeshi la polisi imekuwa mfano mzuri wa kuigwa, hasa kamanda wetu wa mkoa wa Manyara George Katabazi ametupa ushirikiano pamoja na wenzake ambao wako chini yake. Sasa nawashauri wananchi kwamba sisi tuwe walinzi kwenye daraja hili, tulitunze ili angalau basi, kwa sababu inatusaidia sisi pia hata kwa kijiji cha Kimara, Kirondogo na Kirudiki ndio daraja pekee la kwenda makao makuu ya kata na kwenda kwenye zahanati yetu ya kata. Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi katika daraja hili. Kwa wale watakaoonyesha kuharibu miundombinu hii, basi nashauri kwamba watoe wito kwenye uongozi au jeshi la polisi kwa siri. Kwa hiyo tumeshirikiana jeshi la polisi, mwekezaji pamoja na wananchi wa kijiji cha Kimara pia.
Mimi naitwa Akshay Odedra, mkurugenzi wa Hamir Estates Limited, ambaye ndio hii shamba hapa, na leo tumekutana hapa na tumeshirikiana na jamii, tumeshirikiana na ofisi ya RPC, tumeshirikiana na watu wengi sana kuleta hii daraja, kuiboresha kidogo ila watu waweze kupita. Hii daraja ilikuwa imebomolewa na watu wachache na imewatesa watu wengi kwa muda mrefu. Sasa tukasema kwamba sio nzuri watu wengi waendelee kuteseka kwa ajili ya watu wachache. Kwa hiyo hii ndio hatua ya kwanza, na tunaendelea kushirikiana na watu wote hapa ambaye ni serikali na wananchi pia.